Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mmesajili namba zenu za simu? Yangu nimemaliza kusajili hapa. Si mnafahamu ikifika tarehe 31 simu hazitafanya kazi tena, si ndio? Mpaka ziwe zimesajiliwa. Mnafahamu sababu ya kusajili namba za simu? Kwa kuzingatia sheria za kimataifa, lakini kwa kuzingatia utaratibu wa usalama wa nchi yetu. Ndio maana tulichukua hatua ya kuhakikisha laini zote za simu, kama una laini 5 zote lazima zisajiliwe. Mimi leo nimesajili Airtel, zingine nimeshasajili. Kwa hiyo unaweza ukasajili Airtel, Vodacom, Tigo, TTCL na nyingine ipi? Halotel, Zantel na nini nyingine zimeisha. Hata zile zitakazokuja baadaye, kwamba ukishasajili hiyo laini yako uliyoisajili ndiyo yako. Mtu yoyote hawezi akaitumia laini yako kwa njia yoyote, au ya ujambazi au ya wizi au ya ugaidi, kwa sababu wapo watu wana tabia ya kushika, anachukua laini yako anakwenda kuitumia kwenye ujambazi au kwenye wizi, halafu baadaye unakuja kushikwa wewe. Kwa hiyo atajulikana yule aliyekunyang'anya hiyo laini. Kwa hiyo swala la kusajili laini za simu ni la kiusalama zaidi. Mtu anaweza akaingia kwenye mtandao akaanza kutukana, laini yake itasomeka. Na ndio maana mtaona wanaopinga pinga usajili wana lengo zao ovu kwa Watanzania. Lakini usajili wa laini upo pote duniani, hata ungeenda Ulaya. Na ukienda Ulaya lazima utoe pasipoti yako ili kusudi upate laini yako isajiliwe. Lakini kwa wale Watanzania ambao wengine walikuwa wamelazwa hospitalini, wamechelewa, wengine labda walikuwa wanasherehekea vizuri vizuri sherehe, wamejisahau kidogo kusajili laini zao. Lakini wapo wengine ambao walikuwa hawajaelewa maana ya kusajili, labda kupitia wito huu watakuwa wameelewa. Nimeongeza siku 20. Nimeongeza siku 20 kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza. Wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao, ninaomba TCRA wahusika wote wakate mawasiliano. Wakate nini? Mawasiliano. Tutaona hizo simu zao watawasiliana na nini. Lakini nimeona niongeze siku ngapi ndugu zangu? 20. Na hii ni kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo mchague, unakwenda kusajili laini yako ya Airtel au ya Tigo au ya TTCL au Halotel au zozote zitakazokuja. Lakini pia unaweza ukasajili laini zote. Ukawa na laini ya Tigo, ukawa na laini ya Vodacom, ukawa na laini ya TTCL, zote laini ukasajili, mradi usajili laini moja moja. Labda una masimu 5 au 6. Lakini ikifika tarehe 20 mwezi wa kwanza, tusilaumiane ndugu zangu. Nimeongeza hizi siku 20 kwa kuzingatia kwamba wapo wengine wanatoka mbali, wengine wanasafiri. Tumepewa muda mno. Na Watanzania saa nyingine tunapopewa muda hatujali. Niwaombe sana Wanachato na Watanzania wote tusajili laini zetu ili simu zetu tuzitumie kwa manufaa yetu sisi wenyewe. Hili ni kwa sababu ya kuzingatia usalama. Kwa hiyo swala la usajili ni swala la usalama na si la hiari, ni la lazima, kwamba chagua kusajili ili uwe na simu au acha kusajili usikae na simu. Chato oye! Tanzania oye! Usajili oye! Kuna mwenye swali?